Kwenye eneo lake. Hapo sasa ndo pakawa pana hoja kuwa serikali ya kijiji inasimama tofauti na yeye anasimama tofauti, lakini zile hoja kama wangezingatia na ukilinganisha ukubwa wa eneo na kiwango anachoendeleza yeye, yeye pia amesema ekari 300 naziendeleza, lakini mimi nakukatalia, mimi ndo mtawala wa eneo hili nakukatalia.
Hazifiki
Tukienda pale tukiangalia pale kuna eka zaidi ya 200 tu ndo ambazo zimeendelezwa pale mpaka sasa.
hata 300 bado, kati ya 20,000
Umeona hazijafika. Hazijafika. Kuna hekta 8,600. Sasa ukiminimize times 2 inaweza ikafika kwenye ekari 16,000 na point.
8,000.
Umeona? Sasa zile zote kule ni poli tupu. Yeye ameandaa mpango kazi ambao ameandaa hapa. Tutapata watu wa TRL hapa wataenda hapa.
Kavu
Lakini sehemu ambayo anagombana na wananchi hawa ni sehemu ndogo sana kiasi kwamba angemaliza mgogoro kwa siku hii.
ndogo moja.
Sasa ushauri wangu wa bure, kwa sababu na wewe umeshaingia kwenye kadamnasi hii ya mgogoro huu, ukashauri huko juu.
Palestine.
Mimi nimeishia hapo sana.
Yaani uzuri amekuja huku kumwakilisha rais pia. Na juzi kwenye hotuba ya rais aliwataja kwamba mtendaji huko nataka kusikia unafanya nini? Unafanya kazi. Sasa kama haya ndiyo mawazo ya kijiji, nani apinge? Kwa sababu hata yeye tukimgeuzia kibao leo tunamnyang'anya. Leo hii tukimgeuzia, kwa sababu aliyoyataja tangu mwaka gani amechukua? Oh, 98. Kuna vitu ameeleza atafanya. Na sisi ili tusibuguziane naye, atuachie hicho kipande ambacho tunakitaka, wala hamna shida yoyote. Na akitaka kubishana atajiletea mgogoro mwenyewe. Serikali itaamka kwamba tangu Mohamed umechukua, mbona wewe na yule tuliyemfutia hamna tofauti? Hivi kuna tofauti? Yule aliwaajiri hata kuwa si mbaya hivyo. Ninakwenda kukutana naye uso kwa huyu, ni wakwenda kukutana naye uso kwa nini? Na uzuri tumerekodi hapa kwamba baba, hapa unakosea, kwa sababu nimeshatangaza hata mimi mkoa huu, wilaya hii sio mkoa, mimi sio mkoa, wilaya ya Kibaha, yeyote aliye na eneo na hajatumia kama alivyotuambia Januari tunamfutia. Sasa ili asiingie kwenye huo mkumbo, basi angalau atuachie kile kipande ambacho wananchi wamo ndani yake. Na ukisema kweli jamani, kuna watu Mungu amewapa neema. Yule ni bilionea jamani, ana haja ya kupambana na nyinyi na kisehemu kidogo. Kwa hiyo mimi nina uhakika yale hayo siyatolei uamuzi leo, na kwenda kukutana naye, na mimi nitamfuata tu. Si nimeambiwa naumwa, sasa mimi nitaenda kwake badala ya yeye kuja kwetu. Nia yangu nitasimama badala yenu, tuone ni namna gani anaweza kwenda na sisi vizuri. Maana asipoenda vizuri hata yeye hawezi kufanikiwa. Uongo kweli? Maana nanyi kila siku mtaambia Magufuli, rais, mheshimiwa huku, na tukipima kile kiwango tulichompa tulitegemea hapo tuone hiyo mabandari yakiwekwa, mpaka leo hajafanya nini? Tulitaka tuone viwanda vya katani, kipo kinafanya tani ngapi?
Sasa hivi tani anayozalisha mbili.
Na ni kiwanda cha kilitakiwa kizalisha kama ngapi?
Kwa mtazamo hata tani 70, kwa sababu hayo mashamba mengine hadi tani 30 40 kwa mwezi yanafikia 10 na ambayo yeye naye kayachukua yalikuwa ya huyo huyo Keremji.
Hayo mengine
Kuna Fatemi Kidugalo
kwa kuwa wanaona ana tu, lakini sidhani kama wanamfuata kwa sababu anataka kufanya.
Mlambo.
Sasa hilo tunaliachia, nipe mwezi, sawa? Ameshapima, amepima ili kufanyaje? Ndo nasema hayo mawe tunamshauri kwamba hapa ni kelele, na ninavyomjua Mheshimiwa Rais, hii ikifika kwake inaweza ikamsumbua. Kwa hiyo bora tukubaliane naye huku chini kula alikopima. Alafu jamani, na wapima nao Yaani huwa hamnaga hata ile kusema jamani. Haya, tume wa wizara. Sasa mimi nachojua niwaambie kitu. Kule kwangu niko kwa mbunge. Nilikuja kuona kitu cha kwa pale miaka zaidi amezaa watoto na ana wajukuu. Ilipokuja hii ya kwamba maeneo yauzwe, watu wamenunua watu na wake zao wakanunuliwa. Maana kama ukimpa eneo lina mtu, ina maana na yule mtu umefanya nini? Kwa hiyo ya kwenye kununua, uzuri wa Mohamed tutaelewana naye kwamba ukifanya hivyo utaleta kelele za wale ambao hiyo eneo mpaka leo tangu 98 umefanya nini? Kwani hilo lilofutwa ni la miaka gani? Si miaka hiyo hiyo? Kwa hiyo tutaongea naye na nina uhakika hizo hekta hazimsumbui. Siku hizi hakuna mahali pa kunyamaza, tutaongea naye. Tutaongea naye, tutakuja kwenye maeneo, tutaulizana. Wewe hapa watu wakipiga kelele hapa itasumbua. Na uhakika ataachilia. Hatuwezi kuona mnalala nje. Kazi ya serikali tena nyie ni watu wana shelter. Na pia ni kula ingekuwa kazi ya serikali kuona tunakula. Tunavaa hivi, tunaisaidia serikali kujivisha. Kwa sababu kazi ya serikali lazima ituone tuna magauni na wanaume wana masuruali. Kazi ya serikali lazima ione tuna. Sasa ukipima ukaweka alama pale kwenye mkalitusi pale, unakuwa unatoa signal gani? Sasa wakijenga hapa watalima tutayamaliza. Haya, tukusikilize.
Naitwa Hamisi Nanungu almaarufu Mkonyogo. Naam. Kinachotusikitisha kwa Mohamed, siku mkuu wa mkoa alipokuja hapa, baada ya mazungumzo yote, shutuma kubwa zikatokea upande wa usalama. Yule meneja wake anatuhalasi sana watu kule wanalima, anakanyaga mashamba, anavunja mazao ya watu, mpaka kuna bwana mmoja huko kibanda chake kenda kabomolewa, unga, sukari, vitu vyake vyote na hela. Alikuwa na hela kama laki ngapi? 500,000 zote na simu zote zikapotea. Mkuu wa mkoa akatoa agizo kwa OCD kwamba afuatiliwe yule bwana na mchezo huu meneja aache kwanza mpaka tatuliwa. Lakini cha masikitiko, mkuu wa wilaya, meneja yule ndio kwanza kafungwa mbugi miguuni, hasikii la mwadhini wala la mnadi swala. Kila kukicha wananchi anawanyanyasa, mashamba huku yote yeye anapola, kila kitu, hakuna mtu kulima wala nini. Sasa imani hii na tunajengaje juu ya serikali yetu? Tunazidi kuvunjika na imani. Haya, turudi kwenye hayo mawe. Huu Soga sio kwamba imezuka mwaka 94 74 kijiji, sio kweli. Soga ilianza mwaka 1937, mji umepimwa huu. Mji wa Soga jina maarufu lilikuwa linaitwa Ilala, lakini badala yake ukaitwa Bomu. Kule Bomu ndo pakaitwa Ilala, Dar es Salaam, 1937. Na ukitembea mawe yamo. 74 kinakuja kijiji, kwa sababu hapa mji upo, ikabidi kijiji kianzie pale kwenda hivi. Unanielewa mkuu wa wilaya? Sasa kule kele mji, kwa sababu anaelewa hilo, akawagawia wazee wetu kule, na tukapata mashamba ya kulima, mpaka kuna bonde linaitwa Mkungume, lina rutuba kule. Huko nyanya unaweza ukavuna hata gunia tenga 10, 15 unapata. Mipunga inapatikana, vyakula vipo, na ndio ilikuwa tegemeo. Soga ilikuwa haina njaa mama. Miwa utafikiri Kilombero inatoka kule Mkungume. Lakini kuja meneja huyu, walikuwepo kina Msindo, walikuwepo kina meneja nani, lakini kulikuwa hakuna matatizo. Ila meneja huyu alivyokuja huyu ndo ametuletea balaa. Tena balaa, kama ingewezekana huyu meneja kwanza angeondolewa mpaka tatizo hili liishe. Kweli kabisa mama, nakwambia. Kwa amani na usalama kama wilaya tunaiomba. Na nafikiri afande hapa ananisikia. Kwa kweli huyu meneja kwanza angeondolewa lile shamba.
Ili mgogoro huu serikali mtakapotengeneza vizuri, basi ingekuwa kinyume cha hapo amani itatoweka kwa huyu meneja. Tuliongea hivyo mbele ya mkuu wa mkoa na tunaongea tena mbele yako mkuu wa wilaya. Yule meneja tumechoka nayo. Amezidi kutunyanyasa sana. Na sijui kwa nini polisi inamlea. Tunashangaa kila kuchao yule bwana 500,000 maskini na Mungu kapata njaa. Amenyoa unga hana, sukari hana, nguo zake, pesa 500,000 na simu. Na bado mkuu wa mkoa alitoa agizo hapa, utekelezaji haupo. Sasa huyu meneja gani? Na ndio zidi anazidi kuleta matrekta kule kukanyaga. Anapanda mikonge mle watu walimolima miogo, midizi, yeye anaweka mkonge makusudi. Sasa lengo lake ni situuane. Lakini wananchi wa Soga wavumilivu, tunapenda amani. Aondolewe mpaka mgogoro huu uishe.
Soga oye ni kwetu. Kwa mfuate mwambie mkuu wa wilaya anataka kukuona. Na lingine nipe brief, niandikie kwa kifupi tu historia ikoje, kana wazee hawa wakupe historia. Tukiipata historia mimi ndo nitaenda nayo. Historia ikimpinga atakuwa na uwezo kufanya. Kumbe yeye hakununua kwa Kimji nini?
Karimji
Hakununua kwa Karimji, amenunua kwa serikali ambayo ilichofanya mpaka anunue ni yule akufanya aliyokusudiwa kufanya, ambaye na yeye anaelekea kule kule kushindwa kufanya ambayo serikali ilikuwa inategemea kupata kwake.
hakununua.
Na ukiangalia 98, na tena huyu ni babake wala sio huyu Mohamed mtoto. Manake 98 yule kijana alikuwa bado mdogo. Lakini yule baba anampenda mtoto wake sana kiasi kwamba kila kitu kiko mikononi mwake. Na uzuri imekwanza mimi mwenyewe sijamaliza lote. Kwa hiyo tungependa moyo huo huo wa Karimji awe nao huyo nani Mohamed. Na uzuri yapo kule
Nayo nitakuletea.
atulete. Sijui kama darasa tano anayo. Kwa hiyo amniungi mkono hata mtu. Soga oye!
Kwa jina naitwa Ramadhani Juma. Tunashukuru kwa ujio wako mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, afisa mtendaji kata, mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na wataalamu uliongozana nao katika msafara wako. Kwa kweli tumekumbana na majanga makubwa sana katika kijiji chetu cha Soga, yani ni historia kubwa. Historia kubwa, historia ya wazazi wetu, ya mababu zetu, tokea huko tulivyotokea katika vitongoji, hasa hususani katika kipindi kile cha uhamisho wa operation kijiji miaka ya 73 mpaka 74.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Wakati huo mimi kwanza nimezaliwa mwaka 1969 katika kitongoji cha Kifuru. Wakati tunahamishwa na akili zangu timamu tunakuja hapa. Mimi tumehamishwa mwaka 1974
Mlihamishwa mwaka gani? Ulikuwa na miaka 5.
na miaka 5. Tumetoka Kifuru, nakumbuka tumetoka Kifuru, sisi tumezaliwa watatu, mimi ndo wa kwanza.
Unakumbuka? Sawa sawa.
Tumetoka Kifuru sisi hatukuhamishwa na Kalandinga, sisi tumebeba vitanda vyetu kwa kichwa, babangu anahamisha analeta kwa mjombake hapo station Mzee Tengu. Lakini wenzetu wengine walipata bahati ya kuhamishwa na Kalandinga kuja kumwagwa pale hapo kwenye ule muembe ule. Sasa uhamisho ule kwa kweli sana ya kimaisha, hasa hususani sisi katika malezi yetu na wale wazazi wetu mpaka hapa tulipofikia. Na rasilimali hii wameitunza wao mpaka hapa tulipofikia. Na tulipohamishwa sisi kutoka kule kuletwa hapa, tuligewa maeneo ya kujenga katika kijiji hichi kama wahamishwaji kutoka sehemu mbalimbali, Kifuru, Dengwa, Murunga na watu wa Katieni, wote tumeletwa hapa kama tukae ili kusudi tupate huduma za kijamii.
Ili mkae karibu mpate huduma.
Operation ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hiyo. Sasa tukakatiwa maeneo hayo kujenga kama vijiji. Pili, tukapewa maeneo ya Mkungume kulima mazao ya chakula ya kujikimu na njaa baada ya kuhamishwa kule tulikotoka kuletwa hapa. Kwa kweli ndani ya miaka hiyo kuanzia 74, 75 mpaka 78 mpaka tunafikia hatua ya kusoma na maliza shule mwaka 84 hapa. Wazazi wetu kule ndio sehemu ambayo ilikuwa inatulea. Miwa, mapapai, maembe, ndimu, yani mihogo, kila kitu kilikuwa kinapatikana kule kwa zaidi. Na ndiyo sehemu ambayo ilikuwa inatulea kule. Lakini sasa kuanzia hiyo miaka ya 98 alipokuja huyu mwenzetu Mohamed Enterprises huyu. Sasa pale kidogo sasa ukatuingia msukosuko pale. Na wale mameneja wa kwanza walikuwa hawana msukosuko kwa sababu walikuwa wanaona wananchi wanapata huduma kule, wanalima mazao yao. Unaona tunapata vyakula vya kutosha, mihogo. Unaona bwana, na ndio kulikuwa na mashamba yetu ya mabega kwa bega kule tulikatiwa. Hakuwa na buguza. Lakini baadaye ikaja kuwa buguza sasa baada ya kuingia ujamaa kuanza sasa operation yake hii ya bomoa bomoa. Mikorosho yetu karibuni eka 500 kule zimevunjwa, mikorosho kama hii imebomolewa, ambayo kule walikuwa wanatoka gunia 10, gunia 8, tunakuja hapa zinauzwa. Sisi tumesoma pesa zilikuwa zinatoka kule za ushahidi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ushahidi upo. Baadhi ya miembe mmoja mmoja yule kaiacha na minazi mingine kaiacha. Ile ndo tumeweka kama ushahidi wetu sisi wananchi, wazazi wetu kule walikolima. Ikaja tarehe 3 mwezi wa 3 tukaanza kuona mchakato wa upimaji. Kwanza kabla ya hapo tulishaanza kuona mchakato wa upimaji ambao uko kinyume cha utaratibu wa kisheria ambao unavyotakiwa kisahihi. Tunaona magari yanapita na mheshimiwa mmoja anafanya nini? Tukaifuatilia gari ile kwa umakini zaidi, tukaenda tukaikamata, ina mawe. Yale mawe ushahidi yapo pale, mawe matatu kwa kina Ngongo pale, wameyaficha pale. Tukaileta gari mpaka hapa. Tukatoa taarifa na kweli mkuu wa wilaya akasema kamateni hiyo gari. Ikaja mpaka hapa taxi hapa na gari yake hapa na mawe yake hapa. Ikasachiwa na mawe kweli yapo. Wanakuzuia hiyo zoezi likafa. Tumekaa, tumejilei, tunajua tunaenda na kawaida zetu. Tarehe 3 mwezi wa 3 2015 na 16 mchakato unaanza tena wa upimaji.
Sema tarehe.
Tarehe 3 mwezi wa 3 2015 umeanza mchakato wa upimaji tena mpya, ndio wa kuanza kuweka mawe haya. Upimaji ule, mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi wanasoga tumeupinga kwa sababu hatujashirikishwa. Hata serikali yetu ya kijiji ndani wajumbe hawajakaa, wajumbe kama unga. Na tukaanza kufanya mchakato wa ufuatiliaji kwenye ofisi ya wizara ya nini kule ya wizarani labda nini pale, sisi tunapeleka wilayani. Sasa nyinyi watu wa wilayani tuambieni. Watu wa wilaya tuambieni kama ndio kazi hiyo tunafanya, sio kama msituone huku tumelala. Hiyo yoda saa 7 tuliosoma ya Nyerere ya mwaka 84 85 sisi inatutosha. Tu chumba kimoja 20 15 magonjwa yanawaua. Mambo yashapitwa yale. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya leo umekuja leo. Hapa leo ndo pa kufunguka wananchi. Kina mama jitahidini mwambie.